Yes, niko na mkurugenzi wa michezo kutoka Tanzania na nikwambie tu ALLY MAYAI TEMBELE yeye hizi mechi hajaanza kuziona leo. Ameanza kuziona miaka ya huko zamani sana, lakini pia ameshazicheza. Na kumbuka kuna moja historia aliwahi kunipa, alitoka Kigamboni mkapita Mbagala mkachelewa.
Ilikuwa ni kawaida Ni kitu cha kawaida.
Yes, salama kabisa mzee wangu.
Salama, karibu sana uwanja wa Benjamin Mkapa. Kama hali unavyoiona, usalama wa kiwango cha juu, na tukio kama hili ni tukio ambalo kwa uwanja huu hapa ni tukio la kawaida kutokana na uzoefu ambao mechi hizi au matukio haya yamekuwa yakifanyika katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Na tukio hili leo hii la Simba na Yanga ni tukio ambalo huwa of course ni ndio nchi nzima inaangalia hapa kile ambacho kinachotokea hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Ni vitu gani ambavyo labda mmeviweka vikaweza kuwa guide hizi timu katika mwanzo wa ligi, hususan mchezo wa leo, kwa sababu unapokutana Simba na Yanga vita huwa inakuwa kubwa especially nje ya uwanja?
Kikubwa timu huwa ni maandalizi, na kama hivi ambavyo wanakutana katika dabi, katika mechi ya ngao ya jamii, ni dabi kwa ajili ya kujiandaa kufunguzi wa msimu ujao. Kwa hiyo hii ni kama vile ni majaribio, lakini ni majaribio sahihi. Ndiyo majaribio, wamecheza labda mechi zile za kirafiki, kucheza na APR, Yanga kucheza na Red Arrows, lakini haya hapa sasa ni majaribio sahihi. Ndiyo ni ngao ya jamii kwa maana ya kufungua msimu ujao, lakini ni kitu ambacho yani timu itapata uhalisia wa maandalizi ambayo walioyafanya katika msimu huu hapa, kwa sababu Simba mpinzani wake mkubwa ni Yanga, Yanga mpinzani wake mkubwa ni Simba. Kwa hiyo wanakutana wapinzani sahihi katika maandalizi ya msimu unaofuata. Ndio sababu hii mechi ni tofauti kama ingekuwa anacheza labda na timu nyingine, Simba ingekuwa na timu nyingine au Yanga timu nyingine, lakini leo wanaingia wote wakiwa na concentration ya 100%, na hata kikosi, kila kocha atapanga kikosi ambacho anataka matokeo chanya. Na uzuri wa mechi ya Simba na Yanga huwa ni mechi ambazo zinahitaji matokeo na wala sio performance. Mechi za kirafiki ndiyo ni performance, lakini mechi ya Simba na Yanga ni mechi ambayo cha kwanza huwa ni matokeo tu. Kwa maana hata wewe ukiperform labda umiliki mpira asilimia 80, mwenzio umiliki mpira asilimia 20, lakini kinachotakikana ni kufunga goli, akuzidi goli moja, that's it.
Sawa sawa. Kwa namna ambavyo umetazama usajili waliofanya Simba na Yanga kwenye michezo yao ya siku ambazo wamezitaja wenyewe, Simba Day, Yanga Day na vitu vingine, mchezo wa leo unakwenda kuwaje?
Kwa kweli mechi ya Simba na Yanga ni mechi ambazo huwa ni ziko exceptional. Ziko tofauti na mechi nyingine. Ndiyo, ni kweli kwamba Yanga wana advantage kwa maana ya ukiangalia performance yao msimu uliopita, Yanga amekuwa na muendelezo wa performance. Simba ukiangalia ndio wanajenga kikosi. Lakini ukiangalia katika mechi ya kirafiki, kwa mfano mechi waliocheza ile na APR ya Rwanda, umeona kabisa mwalimu alikuwa kipindi cha kwanza alicheza total football, walikuwa wanakaba kuanzia kwenye first line, walikuwa wanakaba, lakini kipindi cha pili umeona kabisa mwalimu alibadilisha style of play, kitu ambacho kinaonyesha mwalimu kuna kitu anakijaribu. Kwa hiyo bahati nzuri kwa mechi ya Simba na Yanga ni mechi ambazo huwa mwalimu ndio pamoja na kwamba anaangalia muunganiko wa timu, lakini cha kwanza huwa ni kupata ushindi. Hizi mechi ni tofauti na mechi nyingine, cha kwanza huwa ni kupata matokeo. Kwa hiyo hizi mechi hata approach ya mechi ya Simba na Yanga ni tofauti na approach ya mechi nyingine. Approach ambayo anaingia nayo mwalimu yoyote wa mechi ya leo, tahadhari ni lazima. Hakuna timu ambayo itacheza open play hapa. Lazima kocha labda wa Simba wa Yanga aingie kwanza na tahadhari, alafu ndo baadaye aangalie namna ya kufanya mashambulizi, kwa sababu ya kutokana na mechi zenyewe. Yaani mechi hizi naturally huwa ni kutafuta matokeo tu na wala sio kingine.
Mchezaji gani hatari zaidi kwa Simba siku ya leo?
Of course kwa jinsi ilivyo, kwa jinsi ambavyo yani kwa upande wa Simba au kwa upande yani
Kwa upande wa Yanga kwenda Simba na kwa upande wa Simba kwenda Yanga.
of course kwa upande wa Yanga kitu ambacho kwa Simba ambacho kinaweza yani kwa Yanga wananufaika ni muunganiko. Tayari Yanga wana muunganiko ambao wana uhakika, wamekuwa na uhakika wa kutoa mpira wa nyuma, kuupitisha katikati na kufika mbele. Yani mpira unafika kutokana na muunganiko, mikimbio yao. Simba wanatengeneza timu. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kwa Yanga wanaweza kuwa na advantage hiyo, kwa maana ya teamwork, muunganiko. Tayari wao wana muunganiko ambao unawasaidia ile mipitisho ya mpira kutoka katikati kwenda kwenye sehemu ya kushambulia, ni kitu ambacho wamekuwa na uhakika nacho, na hata kwenye mechi zote za ligi za msimu uliopita na hata hizi mechi za kirafiki wamekuwa wanafanikiwa katika eneo hilo, wakati Simba bado wanatengeneza timu. Lakini hicho Bado hakiondoi tofauti kwenye principle ya mechi za Simba na Yanga ambazo kila timu huwa lazima kwanza iingie na mfumo wa ulinzi alafu ndo baadaye namna ya kushambulia.
Ni nzuri zaidi Gamondi leo akamtumia Pacome, Chama, labda na Aziz Ki.
Sasa kuwa na option hiyo ni moja kati ya kitu ambacho yani mwalimu kwa jinsi ambavyo anaweza akawatumia anaitegemea na approach atakayoingia nayo. Kama akiingia na 4-3-3, viungo watatu, washambuliaji watatu, anaweza kuwatumia wote. Akiingia na 4-4-2, washambuliaji wawili, anaweza akatumia viungo wawili. Kwa hiyo ni moja kati ya approach ndio itakayoainisha kwamba wachezaji gani atawatumia kwenye safu ya kiungo. Kwa hiyo inategemea na approach ambayo mwalimu ataingia nayo, na approach huwa inatengenezwa baada ya kufanya tathmini ya wapinzani. Sasa changamoto anaweza kukutana nayo ni kwamba inaweza kuwa ni vigumu kufanya tathmini ambayo Simba wataingia na approach gani ili yeye aamue hivyo.
Nikushukuru sana Ally Mayai.
Asante sana.
Asante sana. Haya, huyo ni mkurugenzi wa michezo kutoka Wizara ya Michezo Tanzania. Naitwa Irene Kilango, nilikuwa na Geo Creator, lakini pia Haji Makawila na Rajab Luyaya, mkuu wetu wa ubunifu Bongo FM. Yes, niko na CEO wa Young Africans. Ukiangalia mafanikio ya Young Africans msimu huu, huwezi kuacha kumpongeza pia kumpa pongezi zake CEO wa Young Africans Andrew Mtine, na vitu vingi ambavyo amevifanya, lakini pia usajili ambao ameusimamia mpaka kufanyika kwa Young Africans. Lakini wanakwenda kuanza ligi kuu Tanzania bara na michuano mbalimbali. Afternoon CEO.
Afternoon, habari zako?
Salama kabisa. Naona umeshazoea Kiswahili sasa hivi.
Kidogo kidogo.
Kidogo kidogo. It's too sunny today.
Ah, yeah, it's very hot.
Yes.
Jua inapita.
Kabisa. What the preparation so far?
Tuko salama. Let's wait and play football. Football is 90 minutes. Tuangalie vile itapita, but we are confident. Inshallah, tutashinda.
Nimesikia sana kuhusiana na hii confidence ambayo inazungumzwa kuanzia mentality ya wachezaji kutoka kwenye michezo ambayo wamecheza, lakini Miguel Gamondi amekiri kwamba michezo ambayo imecheza kule South Africa dhidi ya Augsburg, lakini pia Kaizer Chiefs na timu nyingine ikiwemo TS Galaxy imempa ujasiri zaidi yeye na wachezaji. Nini ambacho mmekifuatilia kutoka kuanzia usajili mpaka kuhakikisha kwamba michezo ambayo mnakutana nayo inakuwa mizuri, especially kwenye upande wako kama CEO wa timu?
Firstly, we have a group of players. Tumeongeza wa mchezaji and they need to start to learn to play with each other, to get used to the philosophy of the team, the coach. And going to South Africa, that helped us a lot. Inasaidia sana, and we can see now the team is coming together, and inshallah, it will be another great season.
Having in one squad, Pacome Zouzoua, Chama Clatous, Prince Dube, how's it in this plane way?
No, the team is 11 players.
As a CEO?
So I don't want to talk about one or two players. It's a team. Everybody plays their part for us to win. So inshallah.
One thing to this season so far, you have to make sure it's be done.
Look, the season will be more difficult than last season, but we have prepared well. We continue to prepare. We don't take things for granted, and we just hope for the best. We are confident. Yeah.
Thank you, coach.
Thank you.
Thank you.